Na hata kwenu ndugu zangu wa kanisa la Waadventista wa Sabato, ninaona nyaraka mbalimbali kwenye mitandao, na mfano ni yule anayejulikana kama Jicho la Mwewe. Sasa sijui kama yupo hapa uwanjani leo, lakini kwenye nyaraka hizo zimejaa tuhuma nyingi zinazojumuisha matumizi mabaya ya fedha na mali za kanisa, kugombea madaraka, kuajiriana kwa upendeleo, rushwa na kukosekana kwa haki kwenye chaguzi katika ngazi za union, conference na field. Na hata katika madhehebu mengine ya dini mambo ni hayo hayo.
Nadhani mmeshamsikiliza huyu makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Philip Mpango.
Na hata kwenu ndugu zangu wa kanisa la Waadventista wa Sabato, ninaona nyaraka mbalimbali kwenye mitandao,
Nadhani umeshamsikiliza hapo anachokizungumza kuwa hata nye kanisa la Waadventista wa Sabato mna makando kando, fedha nyingi zinaibwa, fedha zinaibwa, halafu mnaajiriana kwa kuangaliana undugu, halafu pia vile vile akazungumza mambo mengi.
na mfano ni yule anayejulikana kama Mwewe. Kama yupo hapa uwanjani leo, kwenye nyaraka hizo zimejaa tuhuma nyingi zinazojumuisha matumizi mabaya ya fedha na mali za kanisa,
Sikilizeni niwaambie,
kugombea madaraka,
kila jambo ambalo litafanywa kwa uovu na ubaya litafunuliwa.
kuajiriana kwa upendeleo,
Kwa nini viongozi wa kanisa la Waadventista Sabato, kwa nini mmekaa kimya?
rushwa na kukosekana kwa haki kwenye chaguzi katika ngazi za union, conference na field.
Hamjatamka lolote, hamjasema lolote. General Conference haijatamka neno lolote, na pia vile vile conference hazijatamka chochote, na pia vile vile union haijatamka lolote lile.
Na hata katika madhehebu mengine ya dini mambo ni hayo hayo. Na hata kwenu ndugu zangu wa kanisa la Waadventista wa Sabato,
Kunaashiria nini? Kunaashiria nini uovu ambao unaingizwa na kusemwa na kusemwa kuwa mnaajiliana wenyewe kwa wenyewe?
ninaona nyaraka mbalimbali kwenye mitandao,
Sikilizeni niwaambie, hukumu ya Mungu imekaribia.
na mfano ni yule anayejulikana kama Jicho la Mwewe.
Hukumu ya Mungu imekaribia.
Sasa sijui kama yupo hapa uwanjani leo,
Angalieni watoto wenu wanasoma shule nzuri. Angalieni jinsi mnavyopeana hivyo vyeo.
lakini kwenye nyaraka hizo
Makamu wa rais amekwisha kuzungumza.
zimejaa tuhuma nyingi
Nawaambieni kila siku, hamwatembelei waumini wenu.
zinazojumuisha matumizi mabaya ya fedha na mali za kanisa,
Mmekaa tu huko, hamjui shida zao, hamjui tabu zao, lakini vitu mnavyovifanya, angalieni uovu unavyoendelea kuonekana.
kugombea madaraka, kuajiriana kwa upendeleo,
Uovu unavyoendelea kuonekana, uovu unavyoendelea kuonekana.
rushwa na kukosekana kwa haki kwenye chaguzi katika ngazi za union, conference na field.
Sikiliza, kama kuna pando ambalo shetani anataka kulipanda, halitafichwa, litawekwa wazi.
Na hata katika madhehebu mengine ya dini mambo ni hayo hayo.
Ni makamu wa rais ameweza kuzungumza hiki kitu kuwa kanisa la Waadventista Sabato, angalieni mnavyopeana vyeo kwa kupendeleana, angalieni mnavyofanya hichi kitu.
Na hata kwenu ndugu zangu wa kanisa la Waadventista wa Sabato, ninaona nyaraka mbalimbali kwenye mitandao,
Sikilizeni niwaambie, hukumu inakuja.
na mfano ni yule anayejulikana kama Jicho la Mwewe.
Fanyeni matengenezo, mfalme wa wafalume anakuja.
Sasa sijui kama yupo hapa uwanjani leo,
Kaeni chini mtafakari hayo mambo. Kaeni chini mtafakari, kwa nini kanisa liendelee kushutumiwa vitu kama hivi?
lakini kwenye nyaraka hizo
Na kama havipo, kwa nini msitolee, mzungumze na nye?
zimejaa tuhuma nyingi
Mungu awabariki. Ni mimi mjoli wenu, mwinjilisti wa Mungu.
zinazojumuisha matumizi mabaya ya fedha na mali
Amen.